Nyasaye osewiro kod wechene.
Babangu Mungu naye mpaka na maneno zake.
Ok adhi mabor, Nyasaye mondo mi ogwedh wuora ka.
Kama sijaenda sana, Mungu apate kukubariki babangu.
Jehova. Tunaonea washika Baba.
Bas agone Nyasaye erokamano.
Ninamshukuru Mungu.
Adwa somo muma moro be ma ung'eyo ahinya.
Nitasoma andiko ambayo hata mnaijua sana,
E mumano entie e kitabu mar Mariko 10
inapatikana kwa Mariko 10 madogo 46.
kare 46. 46. Eka ne gichopo Jeriko.
Ndipo wakafika Yeriko.
Kane onwang'o owuok Jeriko gi jopuonjrene
Alipotoka Yeriko na wanafunzi wake na umati kuu,
gi oganda maduong', Bartimeo wuod Timeo jakwecho ma muofu
Bartimeo mwana wa Timeo, mtu wa kuombaomba naye ni kipofu,
ne bet piny e dier yo.
alikuwa ameketi kando ya njia.
Kane owinjo ni en Yesu ja-Nazareth, nochako kok kowacho niya,
Aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, akaanza kupaza sauti akisema,
Yesu wuod Daudi, kecha.
"E Yesu mwana wa Daudi, nirehemu."
Ji mang'eny nokwere ni mondo oling',
Wengi wakamwonya anyamaze.
to kata kamano nomedo kok ahinya
Hata hivyo alizidi kupaza sauti
ni mondo wuod Daudi kecha.
kwamba mwana wa Daudi nirehemu.
Yesu nochung' mowacho ni luongeuru.
Yesu akasimama na akasema, muiteni.
Eka ne giluongo muofuno ka giwacho niya,
Kisha wakamwita kipofu wakamwambia,
hori kata hapi ber,
oh, tulia, kwa maana una bahati,
chungi oluongi.
inuka, kwani anakuita.
To en owito lawe mochikore mobiro ir Yesu.
Yeye naye akarusha nguo zake akarukaruka akija kwa Yesu.
Yesu nopenje ni ere gima idwaro mondo atimni?
Yesu akamuuliza, je, unataka nikutende nini?
Muofu nowacho niya,
Kipofu akasema,
Raboni, mondo wang'a oyepi anen kendo.
E Raboni, wacha nipate kuona tena.
Yesu nokone dhiyo, yieni okwoyi.
Yesu akamwambia kwamba enenda, imani yako imekuponya.
Gikanyo wang'e noyepo
Kwa hapo macho yake ikafungulika na akamfuata.
kendo noluwe. Ofwane Yesu kama.
Pungie Yesu hivi.
Bas agone Jehova Nyasaye erokamano.
Ninashukuru Jehova Mungu
Mawinjo ka mama olero weche mabeyo ka.
ambayo nimesikia mama ameeleza maneno mazuri.
Nyasaye mwadwa lamo sani.
Mungu tunayeenda kumwomba saa hii,
Muma wacho ni Nyasaye maratego mong'eyo duto to ng'ama ochayo onge.
andiko lasema ni Mungu mwenye nguvu, mweza yote, na hakuna mtu anayedharau.
Nyasaye mwadwa lamo sani.
Mungu tunayeenda kumwomba saa hii,
Muma wacho ni ng'ama sudo ir Jehova Nyasaye nyaka obed kod yie.
andiko lasema kwamba anayemkaribia Mungu lazima awe na imani,
Nikech ji duto masudo ir Jehova Nyasaye nyaka bed kod yie.
kwa maana wote wanayemkaribia Mungu lazima wawe na imani.
To Muma wacho ni ng'ama onge kod yie ok long'o ne Jehova Nyasaye.
Na andiko lasema asina imani si mwema mbele yake Mungu.
Yie ne ma nyalo miyo itamri gima jachien oketo kuomi.
Imani ndio inaweza fanya ukatae kile pepo ameweka kwako.
Wan giwa duto mwayudo wayudo e yor yie.
Sisi vitu vyote tunavyopata tunapata kupitia kwa imani.
Nyasaye mwadwa lamo sani
Mungu tunayeenda kumwomba saa hii
ohero joma jodimb wach.
anapenda watu wa kulenga neno.
E koro wan e chokruok ni wachako gotieno.
Juu sasa tuko kwa kongamano, tulianza usiku.
Joma ng'eny biro e chokruok
Wengi ukuja kwa kongamano
to chalo gima iluongo ni ng'adi nywandi.
na ni kama ile inaitwa changanyisha.
Nyasaye dwaro ma, Nyasaye dwaro ma, Nyasaye dwaro ma.
Mungu nataka hiki, nataka kile na kile.
Kama Nyasaye nomaki otame.
Mali Mungu anashika inamshinda.
Nyasaye mwadwa lamo dichuo kata dhako.
Mungu tunayeenda kumwomba mke na mume anapenda watu wa kulenga neno.
Ohero joma jodimb wach. Muma wacho ni chuny ng'ato mong'e gima litne.
Andiko lasema roho ya mtu inatambua kilicho uchungu kwake.
Ng'ama wendo ok dew morne.
Mtu mmoja hawezi kuangalia furaha yake.
Dhako ka itiyo gi transport ibiro ka.
Mke, kama ulitumia nauli ukakuja hapa,
Kik wiyi wil gi gima litni.
usisahau na kitu kilicho uchungu kwako.
Kik wiyi wil gi gima jachien obako kuomi.
Usione kile pepo amebandika kwako.
Kik wiyi wil kod dalani.
Usisahau na boma lako.
Haleluya!
Amen.
Wafwane Yesu kama.
Mpungie Yesu hivi.
E ka wiyi wil iluongo ni ng'adi nywandi.
Kama wewe ni mtu wa kuchanganyisha.
Moro ne wan go ma sama wadgi lemo ka to en be olemo ka.
Kuna mwingine tulikuwa naye, mwingine akiomba hapa naye pia alipanga
Weche ma wadgi ni wacho be en be owacho kode.
maneno mwenzake anasema ndio yeye pia anatamka pande ile.
Takoni niya, Muma moro wacho mok asom
Nakwambia hivi, kuna andiko nisiyosoma inasema
ni kuom yie Musa nodagi.
kwamba kwa imani Musa akakataa.
Kata kawuono wan ka nitie richo minyalo dagi.
Hata leo hii tuko hapa, kuna dhambi unaweza kataa.
Awinjo ka mama lero weche moko mag richo.
Nimesikia mama akieleza kuhusu dhambi.
Ing'e ni richo nyalo miyo iwuoth ka in dhako modhier.
Unajua dhambi inaweza fanya utembee ukiwa ni mke fukara.
Richo manyalo miyo iteri ka iaye, iteri ka iaye.
Ni dhambi inaweza fanya uoleke hapo utoke, uoleke pengine utoke.
Richo manyalo miyo kuo dhi e gweng'.
Dhambi inaweza fanya usengenywe mtaani.
Takoni kuom yie duto nyalore.
Na nakwambia kwamba kupitia imani yote inawezekana.
Haleluya! Kuom yie duto nyalore.
Kupitia imani yote yawezekana.
Muma masomo wacho niya,
Andiko nililosoma inasema hivi:
Ja-Nazareth chieng' moro okalo Jeriko.
Mnazareti siku moja akapita Yeriko.
Jeriko ne dala maduong'.
Yeriko ilikuwa ni boma kubwa,
En dala ma kisome e Muma to en dala mokuong'.
ni mji ambao ukisoma ni mji ambao imelaniwa,
En dala ma Joshua Karun okuong'o.
ni mji ambao Joshua mwana wa Nun alilani.
Koro joma ne wuok kanyo ne giwuok joma nigi kuong'.
Sasa waliotoka pale walikuwa ni watu walaniwa.
Nitie kata ng'at moro ne kanyo man kod kuong' mar kuo.
Pia kuna mtu alikuwa pale, alikuwa na laana ya uwizi, alikuitwa Zakayo mfupi.
Iluonge ni Zakayo nyadundo. En be ruoth orado kode e piny Jeriko.
Iyepo mfalme akakutana naye Yeriko, ni mji iliyolaniwa.
Ne en dala mokuong'. Dichuo penji kama intieno.
Mume nakuuliza mahali uko, je, unaona mji unakotoka?
Bineno dala miaye. Donge ineno ka iwuoyo kuom dala Nabot mar Israel.
Wewe wapi mfano utakayemhisi hapa?
Ok en bisobe mag piny munenogi.
Sio maaskofu wa ulimwengu mnawaona, na sio wahubiri mnaowaona.
Be ok en joyalo muneno kagi. En ng'ama duong'.
Ni mtu mkuu.
En ema nomiyo polo koda piny ochwe.
Ndiye alifanya mbingu na ulimwengu kaumbwa.
Iluonge ni rieko mar polo.
Yeye ndio kila mbingu.
Yesu ja Nazareth.
Yesu Nazareti, hakuna kinachomshinda.
Onge gima tek matame. Kawuono biro mana tame kiruwo.
Leo itamshinda tukichanganyisha.
Dhako sa 10 ni.
Mke saa 10 hii unapopata kitu moja, hata kama ni utengano kwa nyumba, Yesu ni wa kuweka pamoja.
Dwa ni miye gimoro achiel. Kata ka en pogruok mar ot. Yesu jariwruok mopogore. Kata ka en jochiende mag chido.
Hata kama ni mapepo ya uchafu, oh, Yesu ni wa kutoa uchafu.
Yesu jagol miguo. Kata ka jochiende mag fuwo.
Kama ni mapepo ya ujinga, Yesu anaitwa hekima.
Yesu iluongo ni rieko. Haleluya. Wacho jamasira.
Yule ni mtu wa dhiki.
Nyasaye mawuoyo kuome.
Mungu ninayemzungumzia
Owacho ni ang'e weche maparo kodi.
akasema, najua yale niliyowazia, nawaza ili muwe na amani, nikupe cha kutumaini baadaye, lakini sio dhiki ya ulimwengu.
Aparo mondo kwe obedi. Mondo amiyi gima inyalo geno bang'e. To ok masich piny. Yesu nobiro mondo oked kod wuon masira.
Yesu alikuja ili amenyane na mwenye dhiki.
Bartimeo ogo koko.
Bartimayo akapaza sauti, wengine wanamkataza.
Jomoko kwere. In mapenji.
Ona kuuliza, sasa inaongea nawe, si unasema umeweka yako, wengine tumeona wanaongea nawe, hebu mhubiri fulani hajasimama, hiyo utaenda na mhubiri.
Sama koro wuoyo kodi ni. Donge iwacho ni kano mari. Un jomoko wuoyo kodi. Ni jayalo ng'ani pok ochung'. Mano ibiro dhi gi jayalo. Jayalo onge chang.
Mhubiri ana uponyaji, mhubiri ana wokovu.
Jayalo onge warruok. Haleluya.
Amen.
Ipod irito jayalo.
Eti bado unasubiri mhubiri?
Ng'ane ka ang' ochung' ka ng'a miye gini.
Eti fulani ndiye akisimama nitapatia hii.
Yesu boge maduong'.
Yesu naye ni kubwa.
Yesu boge.
Yesu ni behewa, anaitwa basi kubwa.
Iluonge ni bas marang'ongo. Awacho ni niya, polo polo, joma nigi misigo mapek bigi ka, biuru ira, un duto mujony kendo mugangoru mapek, to anamiu yweyo.
Anakuambia hivi, oh, mbingu mbingu, wale wenye wako na mizigo ambayo wasonga, njooni, njooni kwangu nyote mmelemewa, mmejibeba mizigo, nitawapumzisha.
Yweyo ni ka Yesu, yweyo ni ka Yesu.
Pumziko kwa Yesu, pumziko kwa Yesu, pumziko
Yweyo onge kanisa,